Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, kama jinsi mlivyoona hapa tumemaliza kongamano letu na tumeweza kumsogelea shekhe hapa ambaye ni Sheikh Ibrahim Twaha, atatujuza mawili matatu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako ya shekhe?
Alhamdulillah, alhamdulillah, sio nyinyi.
Si hatujambo, inaonekana kabisa una uchovu au tusitishe interview?
La la la, kwenye kheri hakuna uchovu.
Naam, shekhe, tungependa kujua ni changamoto gani ambazo umezipata kwenye kongamano hili ama katika msafara wako,
Jamani, kuna mtu kadondosha iPhone yake, simu.
katika msafara wako kutoka huko utoke yako mpaka kufika hapa.
Jamani, kuna mtu kadondosha simu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu.
Wallahi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kongamano hili, toka tunatoka safari majumbani mwetu, pamoja na kwamba nilikuwa na mihadhara mbalimbali katika mikoa iliyoko njiani, lakini ni msafara ambao nimeuona ni mwepesi sana kuliko vile nilivyozoea kusafiri mwenyewe bila kwenda kwenye dawa. Kwa hiyo hii ni ishara kuonyesha kwamba haya ni maneno matakatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ambaye imekuwa sababu, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu inathibitisha juu ya haya. Na nilipofika hapa, kwa kweli moyo wangu uliingia ham na huruma ile ya kiheri, kuona kwamba akina mama, akina baba na watu mbalimbali, watoto wengine mpaka wamekaa sehemu ambazo za manyasi, wengine wamekosa hata nafasi kwa ajili ya kuja kusikiliza neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira haya, kwa kweli tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kile kile ambacho tumeweza kufikisha katika kongamano hili kiwe ni cha kheri na kiwe ni msaada na iwe ni sababu katika hao wote waliohudhuria hapa waongoke kutokana na haya waliosikia kwa mashehe mbalimbali wa kongamano hili.
Naam shekhe, tumeona wewe ni miongoni mwa mashekhe ambao wameweza kupewa zawadi na umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi, Bujumbura. Umelichukuliaje hili swala?
Wallahi hili jambo nimefurahi sana la zawadi, kwa sababu ni zawadi na nikaipokea kama mimi, lakini ukiachana na ile zawadi nilopewa, mimi furaha yangu kubwa kuwaona vijana wa Burundi katika mshikamano wao. Sikutarajia kwa kweli, wameonyesha mshikamano mkubwa mkubwa mno, kiasi ambacho imeingia faraja na kusadikisha maneno ya Allah na dini yetu kuwa sawa, kwamba popote utakapoenda Waislamu wanafanana. Kwa hiyo nimeshangazwa sana na furaha mno juu ya nilipofika hapa nikakuteni. Kwa hiyo ukiachana na zawadi tu, kwanza furaha yangu kubwa kuwaona vyombo vya Burundi, vijana wa Burundi, lakini na wameonyesha kitu ambacho ni adimu sana, maana hata zawadi yenyewe iliyoko mle ni zawadi ya kitaa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili ya hili nyinyi mmeonyesha mfano, na kwa ajili ya hili nyinyi mmeonyesha upendo na uzalendo wa dini yenu, lakini pia mmekuja kuionyesha Burundi, kuashiria Burundi ikoje. Na swala la maadili si kitu tu kimetokea, bali katika nchi yoyote ulimwenguni unayoifahamu lazima kutakuwa kuna maadili mazuri au mabaya. Swala la maadili ni swala ambalo linatangulizwa kuliko vitu vyote, kwamba wawe watu katika mazingira mazuri, na hakuna sehemu ya kutangaza swala la maadili kama katika sehemu za ibada. Lakini kilichopelekea sana, naona hata vijana wa Salam kuandaa kongamano hili na kulipa slogan ya maneno hayo, bila shaka wameona yanaendelea katika dunia. Miongoni mwa mambo hayo ni masuala mazima ya ushoga, kwa maana wanaume kuacha uume wao na kuingia kwenye upande wa wanawake, lakini pia na wanawake kuingia katika mazingira ambayo mabaya. Kwa hiyo hili inawezekana ni sababu, lakini kingine, malezi katika dini yetu ya Kiislamu ni suala ambalo ni muhimu na la msingi. Malezi yakiwa mazuri, taban jamii itakuwa nzuri.
Na kwa kumalizia, tungependa kujua kwa sababu watu wa Kigoma wamehitajia wamekuhitajia kwa mara nyingine tena, sijui kwamba wewe umejipangaje kuhusiana na kurejea tena Kigoma.
Suala la kurejea Kigoma, insha Allah, kwa uwezo wa Allah, panapo uhai na nafasi ipo, tutakuja, manake ndio shughuli zetu. Wengine tumesomea shughuli hizi ili tufikishe, na huu ni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeona kwamba turithi Mirathi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni ilmu.
Sallallahu
Kwa hiyo pale ambapo Allah atajalia tutahudhuria, na pale ambapo patakuwa pana uzito pia tutatoa udhuru Sheikh.
inshallah.
Naam.
Na tutakukaribisheni Burundi.
Insha Allah, insha Allah tutakaribia insha Allah.
Namo mpenzi mtazamaji, ni kwamba nimemaliza kuzungumza na Sheikh Ibrahim Twaha. Allah amlipe kila la khairi na amrejeshe huko alipotoka kwa salama na amani. Iman itabidi nizunguruke tena kwa kuangalia ni yupi ambaye nitakaye muhoji miongoni mwa wale ambao walikuwa pale juu kwenye stage. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran jazila. Amin wa iyaka ya Sheikh.
Jazakallah khair Sheikh.
Al Amnu TV.